Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Michezo Afrika Mashariki na Kati, karibu sana dimbani kuweza kuzungumza naye ya kimichezo zaidi. Mbele yangu ni Nasoro Yanga kuweza kuzungumza naye michezo na burudani. Bwana Nasoro, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Pili, nawashukuru ndugu zangu, wanachama wenzangu, tawi langu Mzinga Kongowe, ambaye ndio tawi peke yake ndani ya Dar es Salaam, ofisi yake ipo Gorofani.
Ndio. Ndio.
Tawi peke yake ndani ya Dar es Salaam, ofisi yake ipo Gorofani.
Pengine ni fahari kiasi gani?
Ya, kwa sababu Mzinga Kongowe ni wanachama wanajitambua.
Ndio.
Asilimia 99 watu wote wamelipa kadi, na nawaambia msemaji wao saizi na unguruma.
Msemaji wao anaunguruma.
Ya.
Bana Nasoro pale mitaa ya Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Tunazungumza Azam FC, Florent Ibenge ameweza kuongeza mkataba ambapo alikuwa anahusishwa kutoka pale kwenda timu ya taifa ya Mali. Hatimaye ameongeza mkataba mpaka mwaka 2028. Pengine Azam FC wanakutana Dar es Salaam Young Africans mara mbili back to back, NBC Premier League sambamba na CRDB Federation Cup. Pengine itakuwa ngumu kiasi gani uwepo wa Florent Ibenge?
Kwangu mimi kuwa na Ibenge ndani ya ligi ya Tanzania kwenye ligi yetu sioni kimezidi nini. Naona vile vile tulivyo. Ibenge kama amekuja kuchukua hela tu Azam na kuondoka. Na kaja kuchukua hela Azam na kuondoka.
Ibenge?
Kwa sababu shida ya Azam.
Ndio.
Shida ya Azam sio kocha. Shida ya Azam sio wachezaji. Shida ya Azam sio mashabiki.
Shida Azam ni nini?
Shida ya Azam ni uongozi. Ambao uongozi wao wakiona Simba au Yanga amechukua ubingwa wao wanafurahi.
Uongozi wao
Ya, kwa sababu ukija kuangalia katika timu inasajili quality kipindi cha usajili utaona Azam. Si ushaelewa? Ibenge alivyokuja Tanzania na Azam mimi nilistuka. Wa ligi sasa hivi tumekuja kupata mtu akuja kututikisa Simba na Yanga. Maskini ya Mungu Ibenge kaja ndo kama vile vile Zofuali, kwa sababu za ndani ya Azam kuna baadhi ya kiongozi Azam akifungwa na Simba anatoa posho.
za ndani. Kuna baadhi ya kiongozi
Azam ikifungwa na Simba anatoa posho. Kuna mwingine Azam ikifungwa na Yanga anatoa posho. Kwa hiyo unaona Azam amekuja kwa ajili kuweka ngazi za hizi timu. Mimi nilijua Azam ujio wa Tanzania wa Azam nilijua kama South Africa Mamelodi Sundowns.
hiyo pengine ina maana gani?
Ya, Mamelodi Sundowns kaja kuvunja utawala wa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Sasa hivi usikii utawala huo. Na mimi nilijua Azam anavyokuja Tanzania anakuja kuleta changamoto hiyo. Kumbe Azam naye kaja kuja kuwatawi.
Tawi.
Ya. Azam ubingwa akachukua mara moja. Sasa naongea hivi kusudi viongozi wa Azam wachukie, tunataka waje kushindana, wasije kutembea. Azam ubingwa akachukua mara moja baada ya Simba na Yanga wenyewe kwa wenyewe wamegombana. Yaani Yanga anafungwa na Azam anashangilia. Simba anafungwa na Azam anashangilia, ndo Azam walipoenda kuchukua ubingwa. Tokea hapo Simba na Azam, Simba na Yanga waishangilia Azam. Wewe umeona Azam kachukua ubingwa? Kwa hiyo Azam imekuja Tanzania kama tawi. Azam hata kama aje Mourinho bado ataendelea kupigwa tu na Simba na Yanga.
Sasa na kutazama sasa hivi.
Hatazame.
Kwa maneno unayotamka sasa hivi.
Kwani sasa uongo unachoongea? Kama uongo akanushe. Kwa hiyo Ibenge mimi ukiniambia kaongeza mkataba, mimi najua Ibenge kaongeza mkataba kwa sababu aendelee kula hela. Na wala kama akipoteza hana pressure, akikosa kuchukua ubingwa haulizwi. Basi mwache endelee kuchukua hela. Unajua Mwenyezi Mungu akambariki, haje kuchukua hela nyingi, mwache achukue.
Bana Nasoro, tukishikilia hapo hapo, umesema moja kati ya timu ambazo wakati wa sajili na kwa na sajili bora sana ni kwa Azam FC. Pengine wanawazidi Young Africans kwenye usajili.
She wangu, sijakuambia Yanga peke yake, nimekuambia Azam kipindi cha usajili hakuna timu inayofanya usajili kama Azam.
Ndio.
Hili tusidanganyane, tusiongee mapenzi ya timu zetu. Tuongee ukweli. Hivyo kwa mfano ile Azam pale ilipo, ingekuwa Simba au Yanga ingekuwaje balaa lake? Ile Azam tuangalie, tuseme ukweli. Aya, twende Simba. Nani kama Fei?
Hayupo.
Twende Yanga, nani kama Fei?
Hakuna.
Hila sasa ana wachezaji, Ana mwalimu mkubwa, ila wamekuja kutalii kwenye ligi ya Tanzania.
Sio
Wamekuja kutalii
Kutalii.
kivipi? Mbona wametalii kivipi? Wanatalii kwa mtindo gani? Hivi wewe nikuulize swali moja. Wewe unajua mechi ambayo sisi tumefunga goli 4 msimu huu? Mnaikumbuka mechi hiyo?
dhidi ya TRA.
Dhidi ya nani?
TRA.
Unajua kwa nini tumefunga goli 4? Mnajua? Unajua mechi yetu tukishinda ilikuwa kinatokea kitu gani? Ile mechi ilikuwa tukishinda maana yake kuna timu tulikuwa tunaishusha sisi. Lakini unajua kwa nini tumefungwa? Ndugu zangu, ndio maana nawaambieni hivi, tumieni akili za kazi. Sasa na huyu naye anakuwa na mtindio wa ubongo. Wewe unasema Azam FC tawi, tawi la nani? Hebu itaje Azam FC tawi la nani? Yanga amekuwa bingwa msimu uliopita, si baada ya Azam kumfunga Simba? Au nyinyi ubingwa mmeupataje?
Ubingwa sisi tumemfunga Simba.
Nani?
Yanga ubingwa Simba msimu uliopita.
Wewe umekuja kumfunga, nisikilize. Simba angetufunga sisi maana yake hata ungekuwa unamfunga.
Tupishane taratibu.
Bado nisikilize. Wewe mechi yenu mmeiona imekuwa finali baada ya Azam FC kumkamata nani?
Haya, ongea wewe.
Simba. Ndio mechi yenu ikageuka kwa finali. Sijui umeelewa? Baada ya Azam kumkamata Simba ndio mechi gani la sivyo alikuwa anakuzidi point 4.
Umemaliza?
Sio nimemaliza, tafuta vitu vya kuongea vilivyonyooka bwana.
Umemaliza sasa.
Sio unaongea vitu vya uongo uongo hapo bwana.
Maana ujue uzuri wa mazungumzo, anaongea huyu anaondoka huyu.
Wewe unasemaje bwana? Tawi
Tuondoke na soro.
Ujue nilijua lazima atapaniki atakuja.
la nani? Acha kudanganya huyu.
Akizungumza Azam mwaka jana akampa ubingwa Yanga, mimi nakataa.
Na sijasema tumempa.
Si ushaelewa? Kwa sababu sisi tunajua Simba walienda kupoteza ubingwa baada ya mechi yao wao na Fountain Gate.
Mechi ya Chasambi hiyo.
Chasambe baada ya kufungwa kushinda goli, Yanga ndo akakaa juu kwa pointi moja. Kweli si kweli? Mechi ya Azamu sawa na Simba tayari ishapita, Fountain Gate bado. Na sisi ubingwa tumeenda kuchukua kwa Simba. Benjamin anachukua chuma hizi mbili, tunakuwa tunamwacha pointi ngapi? 4. Haji hapa haniambie. Mimi si nimeongea. Azam wakifungwa na Simba wanashangilia baadhi, na wengine wakifungwa na Yanga baadhi wanashangilia.
Pengine kuna mpango mkakati unaendelea ndani ya Azam.
Hakuna mkakati wowote, yale yale tu. Yaani sawa sawa, pombe ni ile ile, umebadilisha chupa tu. Azamu siwaoni. Sasa wangu, Azamu haijaja kuchukua ubingwa. Azamu imekuja kufurahisha.
Azam
Imekuja kufurahisha tu. Yaani wao wakicheza wakifungwa sawa. Hivyo kwa mfano kuna lini Azam umeona wamefungwa wamekasirika? Nitajie siku moja Azam leo viongozi wa Azam wamefungwa wametoka juu ya jukwaa pale wamekasirika. Kuja kuna yule mmoja anakuja kuongea wao wamefanywa hujuma. Hivyo uwekezaji wa Azam na TRA. TRA aende kumwekea hujuma Azam.
anasema kuna timu ilikuwa inashushwa baada ya wangeshinda mechi ile.
Ha. Wewe nakuuliza kidogo. Hivyo Azam na TRA nani ipo kwenye ligi muda mrefu?
Pengine sio TRA ambaye alifanya hizo hujuma.
Azam. Ah, si kweli. Kwanza mimi niingia akilini kama alifanywa hujuma. Siku ile aliingia kwenye mfumo ukawekwa.
Nasoro, tuhamie huku. Mwanadada wa Young Africans Priska Yanga juzi ameteka headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na uwanja wa Young Africans ambao mtarajiwa mwanze kuujenga, lakini mpaka sasa hivi ameripoti, amesema uwanja siku 18 mpaka sasa hivi hujaanza maandalizi yoyote. Nasoro kama mmemshtumu dada wa watu.
Mimi sijamshtumu na wala sijaongea popote pale. Na ndio kwanza nyinyi mnaniuliza hilo swala. Ujue akili sio nywele kama kila mtu anakuwa nazo. Kila mtu ana akili zake. Na pili, she wangu, swali la kujenga uwanja tofauti na nyinyi mnavyochukulia kirahisi rahisi. Kuna process nyingi. Ukishatia mkataba na tajiri wa kujenga lazima muende serikalini. Si ushe. Na pili, kuna siku ile engineer kuna neno moja aliweka wazi. Inabidi mashabiki hapa waelewe. Wavotia saini kabla uwanja hujajengwa inabidi iundwe kampuni. Unakumbuka aliongelea engineer? Hiyo kampuni itaundwa, utakuwa upande wa Yanga na upande wa GSM. Ndio utaenda kusimamia kujenga nini? Uwanja. Je, hiyo kampuni imeambiwa tayari? Ishasajiliwa?
Yeye alisema kesho uwanja utaanza kujengwa.
Kesho ulisikia wapi kampuni inasajiliwa kesho?
Sasa aliongea kesho.
Kukuambia uwanja kesho kuanza kujengwa, maana baba anapotia saini maana tayari ushaanza. Maana kuanza kujengwa sio kusimamisha tofali. Hata mnapotia usaini maana tayari mshaanza kujenga. Kwa hiyo yule aliongea, maana usimjui aliongea. Nasikia nyinyi mnamtaja jina. Mimi aliongea simjui. Nasikitika. Kwa sababu ndio mtu anaongoza kuingia kwenye klabu ya Yanga kupiga picha.
Mtu ambaye anaongoza.
Kuingia kwenye klabu ya Yanga kupiga picha. Maana ukiingia kila siku kupiga picha kwenye klabu ya Yanga, Maanake viongozi unawakuta mara kutoka ofisini. Sijui aliwauliza.
Bana Nasoro, kubwa zaidi ni kuhusiana na zile siku 18 ambazo aliahidi, baada ya siku 18 tutaona chochote ambacho kinaendelea. Ndio maana baada ya kufika siku ya 18 yule bidada alienda pale akaenda kuangalia maendeleo.
Nyinyi wachambuzi, nyinyi leo waandishi mnanichanganya.
Yeah.
Mmesema alisema kesho. Leo unasema tena siku 18.
Siku 18.
Yeye alisema uwanja utajengwa mpaka kukamilika. Miezi 18 mpaka 20.
Yeah. Ndani ya siku 18 za mwanzo tutaona maendeleo ya uwanja.
Utaona
maendeleo ya uwanja. Hatuoni sisi maendeleo.
Umeenda Jangwani?
Eh?
Jangwani umeenda?
Ndiyo, nimeenda.
Lini?
Jana.
Jana. Saa ngapi?
Jioni.
Jioni.
Eh.
Una uhakika?
Ndiyo.
Sasa wewe unaamini uwanja unajengwa?
Mimi naamini 100% kwa 100.
Unaamini kabisa?
Yeah. 100% kwa 100 naamini uwanja unajengwa.
Hamjapigwa Nasoro?
Hatujawahi kupigwa si kwa Engineer Hersi.
Yeah.
Kwa Engineer Hersi si hatujawahi kupigwa. Kwa sababu si hatujawahi kupigwa. Engineer Hersi alipoingia madarakani alisema kwenye uongozi wake atajenga uwanja.
Kwenye uongozi wake miaka 4.
Kwenye uongozi wake yeye atajenga uwanja.
Ndio.
Lakini hauwezi ukaenda kujenga uwanja timu haina kombe.
Hauwezi ukaenda kujenga uwanja
timu haina kombe, watu hawawezi kukuelewa. Yaani huku timu haina vikombe, wewe unaenda kujenga uwanja, watu wanaweza kukuelewa kwa Watanzania.
Kwani Azamu alianza kuchukua makombe, alianza kujenga uwanja?
Azamu usifananishe na Yanga. Azamu timu ya mtu, Yanga timu ya wanachama.
Wanachama lakini si watu Nasoro.
Si ushaelewa? Mtu binafsi achana na wanachama. Si ushaelewa? Kashachukua vikombe na kaja. Hivyo mimi niwaulize mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Hivyo kiongozi gani alokuja ndani ya Yanga aliyosema atajenga uwanja akapata hati zidi ya Engineer Hersi?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.